Ukiwasikiliza wanapeleka lawama kwenye maeneo ambayo wao hawana control nayo, sio? Utasikia wanatajwa kwa nini wanapitia hichi kipindi, wanatajwa bodi ya ligi, si ndio? Wanatajwa waamuzi. Haya ni maeneo ambayo Yanga hawawezi kuwa na control nayo, sio? Kisisi au wao ambacho kingeweza kuwasaidia labda focus kubwa ingekuwa kwenye vitu ambavyo wanaweza kuvicontrol. Vitu ambavyo wanaweza kuvicontrol of course ni performance ya wachezaji wao, performance ya timu yao. Leo nilikuwa namsikia Ali anasema kuna kikao cha viongozi baada ya mzunguko wa kwanza huu kumalizika, wataenda kukaa kuenda kufanya tathmini, sio? Huu mdororo wa matokeo na sasa, hivyo ndio vitu ambavyo wao wanaweza kuvicontrol, si unaelewa? Kwa hiyo wanapitia hizo changamoto ambazo nyingi of course tumeshazizungumza. Mambo ya scouting Yanga yameshazungumzwa sana hapa katikati kwamba scouting ya Yanga haikuwa vile ambavyo ilikuwa kwenye misimu minne hii iliyopita, si unaelewa? Tumezungumza kuhusiana na aina ya wachezaji ambao wamewasajili, si ndio? Kwa maana kuja kurefresh, kwa sababu hii ni timu ambayo consistency yake kwenye hii misimu minne tunasema ukishakuwa umefika juu hakuna juu tena. Ukifika juu
Utadondoka.
utakwenda chini. You understand? Kwa hiyo kwa pale walikofika walihitaji kurefresh timu yao, kuleta maingizo mapya, lakini maingizo mapya mengi ambayo wameyaleta hayajafanya kazi. Na hii tunakwenda nyuma kuanzia kwa kiungo AI Mamadou Doumbia, sio? Celestine Ecua, sio?
Yeah.
Tunakwenda kwa kina Lassine Kouma, kwa kina Andy Bobwa Boyeli, si ndio? Tunakwenda kwa Musa Bala Conte. Hizi ni aina ya sajili ambazo Yanga wamezisajili kwa sababu ya kuja kukirefresh kikosi, si ndio? Lakini mwisho wa siku
Imeshindikana.
imeshindwa kufanya kazi. Then tunazungumza pia kuhusiana na usajili wa mtu kama Allan Okello, sio? Okello bado hajaleta kile ambacho mashabiki na labda viongozi wa Yanga wangetegemea angeweza kukileta ndani ya kikosi. Umeelewa? Kwa hiyo kuna hiyo kwa kiasi kikubwa. Yaani wasitafute mchawi mwingine.
Imechangia haya yote.
Ni misimu minne ya domination ya mpira wa Tanzania, si ndio? Wakafika hatua wanataka kurefresh team, lakini ni maingizo ambayo wameyaleta kwa ajili ya kuichangamsha tena timu hajaweka.